Dada yetu kabisa Hamisa Mobetto. Eh bana dada, mambo vipi?
Poa, how are you?
I'm fine. Are you good?
I'm great.
Okay. Let me know, are you married?
What?
Are you married?
You mean married?
Yeah.
Yes, I am.
Okay. Right now ni time ya Kizimbani, tutoka tujue sasa bei ya vitu ulivyovaa kuanzia chini mpaka juu. Eh bana, hizo bei zimeendaje? Kwa sababu umependeza, so poa. Tunaanzia kuanzia kiatu hapo hivi. Hicho kiatu kimeendaje?
Kwanza kabisa mimi nadhani ni mmoja ya binadamu ambao hawatajagi bei ya vitu kabisa, yani sijui nimevaa sijui nini na nini, sijawahi na hata sijui kwa sababu na stylist wangu ambaye ndo anashughulikia kila kitu, lakini sijui ni kwamba hii gauni imeshonwa dukani kwangu Mobetto Styles. Yes.
Unaogopa nini kwenye maisha yako?
Kuogopa kwenda motoni.
Unaogopa kwenda motoni?
Hamisa, kwanza umependeza. Leo ni siku kubwa kabisa ya Business Awards ambayo inafanyika hapa Mlimani City.
Oh, thank you. Mm. Mm.
Wewe ni kati ya wafanyabiashara ambao unafanya vizuri sana industry.
Mhm.
Kwanza hongera sana kwenye hizi tuzo.
Asante. Mm.
Kwa wewe unategemea nini kwenye siku ya leo?
Ah, nategemea neema na baraka. Yes. Yeah.
Wewe kama mfanyabiashara, naomba uwashauri kidogo watu ambao wanafanya biashara mastaa tofauti tofauti ambao wanafanya biashara na pia wanatamani kuingia kwenye hizi tuzo kubwa.
Mimi sina ushauri mwingi sana kwa sababu naamini kwamba kila binadamu ana nafasi ya kufanya kile ambacho yeye binafsi anakipenda na anakiamini, lakini kitu ambacho kidogo anachoweza kusema ni kwamba kila mfanyabiashara amshirikishe Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, kwa sababu biashara zina changamoto sana. Ni lazima mpaka uwe mfanyabiashara ndio utaelewa kitu gani anachokiongelea, na pia know your audience, know your clients. Yeah. Yes.
Umekaa kwenye biashara kwa muda mrefu sana na unawavalisha mastaa kibao. Baadhi ya watu walikuwa wanasema mastaa huwa hawalipi kabisa. Niliona Kajala na Paula walikuja kufanya shopping kwako, ukasema umetoa pesa nyingi sana. Una experience ya kutokulipwa na mastaa au sasa hivi watu wamebadilika?
Hapana, watu wote ambao wanakuja dukani kwangu wanalipa na wanasupport vizuri tu, kwa sababu mimi mwenyewe nikienda kwenye biashara mtu yoyote, kwenye kitu chochote kile, kwenye huduma yoyote ile ambayo naipata huwa nalipia. Kwa hiyo it's very hard for mtu kufikiria kwamba atapata kitu tofauti kwenye ofisi yangu. The moment that you're in my office, you gotta pay. Yeah.
Hamisa, leo picha ya familia yako na Mo, tajiri Mo zimetrend sana na watu wakawa wanajiuliza uhusiano uliopo kati ya Hamisa na tajiri Mo Dewji ukoje? Ilikuwa wapi kwanza zile picha?
Mo has always been my boss. Yani nimeshafanya kazi naye Mohammed Enterprises muda mrefu sana. Yes, ni mtu ambaye namuadmire na namuheshimu na yeah, ndo bosi. Yes, tumekutana Hyatt, nilikuwa nimeenda kwenye branch. Yeah. Yes.
Lakini pia kuna taarifa kwamba wewe na Aziz Ki hamko pamoja au kuna tatizo.
Meneja yangu atakuchinja wewe.
Okay, la mwisho kabisa ni la msingi kabisa, hizi tuzo zimeandaliwa na mwanamke mwenzako ndo.
Guys. Yes, guys, I'll see you guys inside, yeah.
Umependeza sana Mama Fantasy. Tunakwenda kuchukua tuzo yetu, sio?
Inshallah.
Inshallah, you look fine.
Thank you.
Hamisa Mobetto jamani, anakwenda kupokea tuzo yake ya mfanya biashara na anaingia kwenye tuzo. Pata picha kidogo.
I think that would be better.
Wewe
Hi, hi.
Yo, one time, ladies and gentlemen. Yo, one time, ladies and gentlemen, brothers and sisters. Eh bana, ni Kizimbani na leo nipo na dada yetu kabisa Hamisa Mobetto. Eh bana, dada, mambo vipi?
Poa, how are you?
I'm fine. Are you good?
I'm great.
Okay. Let me know, are you married? Dada yetu kabisa Hamisa Mobetto. Eh bana, dada, mambo vipi?
Poa, how are you?
I'm fine. Are you good?
I'm great.
Okay. Let me know, are you married?
What?
Are you married?
You mean married?
Yeah.
Yes, I am.
Okay. Right now ni time ya Kizimbani, tutoka tujue sasa bei ya vitu ulivyovaa kuanzia chini mpaka juu. Eh bana, hizo bei zimeendaje? Kwa sababu umependeza, so poa. Tunaanzia kuanzia kiatu hapo hivi. Hicho kiatu kimeendaje?
Kwanza kabisa mimi nadhani ni mmoja ya binadamu ambao hawatajagi bei ya vitu kabisa, yani sijui nimevaa sijui nini na nini, sijawahi na hata sijui kwa sababu na stylist wangu ambaye ndo anashughulikia kila kitu, lakini sijui ni kwamba hii gauni imeshonwa dukani kwangu Mobetto Styles. Yes.
Unaogopa nini kwenye maisha yako?
Kuogopa kwenda motoni.
Unaogopa kwenda motoni?
Hamisa, kwanza umependeza. Leo ni siku kubwa kabisa ya Business Awards ambayo inafanyika hapa Mlimani City.
Oh, thank you. Mm. Mm.
Wewe ni kati ya wafanyabiashara ambao unafanya vizuri sana industry.
Mhm.
Kwanza hongera sana kwenye hizi tuzo.
Asante. Mm.
Kwa wewe unategemea nini kwenye siku ya leo?
Ah, nategemea neema na baraka. Yes. Yeah.
Wewe kama mfanyabiashara, naomba uwashauri kidogo watu ambao wanafanya biashara mastaa tofauti tofauti ambao wanafanya biashara na pia wanatamani kuingia kwenye hizi tuzo kubwa.
Mimi sina ushauri mwingi sana kwa sababu naamini kwamba kila binadamu ana nafasi ya kufanya kile ambacho yeye binafsi anakipenda na anakiamini, lakini kitu ambacho kidogo anachoweza kusema ni kwamba kila mfanyabiashara amshirikishe Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, kwa sababu biashara zina changamoto sana. Ni lazima mpaka uwe mfanyabiashara ndio utaelewa kitu gani unachokiongelea, na pia know your audience, know your clients. Yeah. Yes.
Umekaa kwenye biashara kwa muda mrefu sana na unawavalisha mastaa kibao. Baadhi ya watu walikuwa wanasema mastaa huwa hawalipi kabisa. Niliona Kajala na Paula walikuja kufanya shopping kwako, ukasema umetoa pesa nyingi sana. Una experience ya kutokulipwa na mastaa au sasa hivi watu wamebadilika?
Hapana, watu wote ambao wanakuja dukani kwangu wanalipa na wananisupport vizuri tu, kwa sababu mimi mwenyewe nikienda kwenye biashara mtu yoyote, kwenye kitu chochote kile, kwenye huduma yoyote ile ambayo naipata huwa nalipia. Kwa hiyo it's very hard for mtu kufikiria kwamba atapata kitu tofauti kwenye ofisi yangu. The moment that you're in my office, you gotta pay. Yeah.
Hamisa, leo picha ya familia yako na Mo, tajiri Mo zimetrend sana na watu wakawa wanajiuliza uhusiano uliopo kati ya Hamisa na tajiri Mo Dewji ukoje? Ilikuwa wapi kwanza zile picha?
Mo has always been my boss. Yani nimeshafanya kazi naye Mohammed Enterprises muda mrefu sana. Yes, ni mtu ambaye namuadmire na namheshimu na yeah, ndo bosi. Yes, tumekutana Hyatt, nilikuwa nimeenda kwenye branch. Yeah. Yes.
Lakini pia kuna taarifa kwamba wewe na Aziz Ki hamko pamoja au kuna tatizo.
Meneja yangu atakuchinja wewe.
Okay, la mwisho kabisa, mimi la msingi kabisa, hizi tuzo zimeandaliwa na mwanamke mwenzako ndo.
Guys. Yes, guys. I'll see you guys inside, yeah. Thanks.
Umependeza sana Mama Fantasy. Tunakwenda kuchukua tuzo yetu, sio?
Inshallah.
Inshallah, you look fine.
Thank you.
Hamisa Mobetto jamani, anakwenda kupokea tuzo yake ya mfanya biashara na anaingia kwenye tuzo. Pata picha kidogo.
I think they have to be better.
Wewe na wewe force.
Hi, hi.
Yo, one time, ladies and gentlemen.
This is for me.
Yo, one time, ladies and gentlemen, brothers and sisters. Eh bana, ni Kizimbani na leo nipo na dada yetu kabisa Hamisa Mobetto. Eh bana, dada, mambo vipi?
How are you?
I'm fine. Are you good?
I'm great.
Okay. Let me know, are you married?